Zoezi la kujiandikisha pamoja na kuhakiki daftari la mpiga kura limeingia siku ya pili, huku wito ukitolewa kwa wananchi wote kujitokeza ili kuhakiki taarifa zao, lakini pia kupata vitambulisho vitakavyowawezesha kupiga kura na kuchagua viongozi watakaowaona wanafaa.
Wakina mama popote mlipo, naomba mjitokeze, msingoje siku ya mwisho kuja kuleta farangati ambayo.
Tumejitokeza hapa kwenye kituo cha kuboreshea vitambulisho vya kupiga kura. Naomba vijana wenzetu ambao bado hawajajitokeza katika eneo hili.
Katika eneo la Tandale, baadhi ya wananchi wameendelea kujitokeza kujiandikisha na kuhakiki taarifa zao, huku baadhi ya viongozi katika wilaya ya Kinondoni wakitoa wito kwa wananchi kujitokeza zaidi ili wapate haki ya kuweza kuchagua viongozi wao wakati wa upigaji kura utakapowadia.
Fikiwa na swala la kuboresha daftari la wapiga kura, tunaomba mkajiandikishe. Kujiandikisha ili uwe mpiga kura. Huwezi kumpata kiongozi unayemtaka kama hujajiandikisha kupiga kura. Huwezi kupata kiongozi bora kama hujajiandikisha kwenda kumchagua. Kwa hiyo ni vyema kwa Watanzania wenzangu tujitokeze kwa wingi kwenda kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura ili uweze kuitumia haki yako vizuri ya kuchagua kiongozi ambaye unamtaka.
Sasa nitoe wito wa kuwataka wananchi wajitokeze kwa wingi. Tunao wapiga kura wengi sana vijana ambao mwaka huu wa 2025 watakuwa wanatimiza miaka 18. Niwaombe vijana wajitokeze, waje watumie haki yao ya kidemokrasia ya kumchagua kiongozi wanayemtaka, na hutamchagua kiongozi kama hutakuwa umejiandikisha. Kwa hiyo vijana wajitokeze. Tuna vijana ambao wamemaliza vyuo, kuna vijana ambao wamemaliza sekondari, wapo ambao sasa wamefikisha umri wa miaka 18.
Mbunge wa Kawe Dr. Josephat Gwajima pamoja na mbunge wa Kinondoni Tarimba Abbas wamewataka vijana ambao wametimiza umri wa miaka 18 kutimiza wajibu wao kidemokrasia kuhakikisha wanajiandikisha ili wawe na maamuzi ya kuchagua viongozi watakaoweza kuwaongoza.
Kupiga kura ndio njia pekee ya kumweka madarakani kiongozi unayomtaka. Kwa hiyo ninyi nawaomba sana mwende mkajiandikishe, kwa sababu kwanza mnatengeneza historia kwamba kwa mara ya kwanza na wewe unajiunga kwenye mchakato wa kupiga kura tangu Tanzania iwepo. Kwa hiyo nawaomba sana mwende. Aina ya pili ya watu ni wale watu ambao inawezekana ulipoteza kitambulisho au ulipata matatizo, na wewe uende pale ukaandikishwe upya tena ili usaidiwe kurudi kwenye mfumo. Kuna wengine ulihama.
Nchi hii inahitaji kufanya vitu vyake vya uhakika na inahitaji participation, yani ushiriki wa wananchi. Sasa ushiriki wa wananchi tunaweza tukauanzia hata kwenye upigaji wa kura, kupata viongozi tunaowataka. Nchi yetu ni demokrasia. Sasa ili tuweze kufikia kule, lazima wananchi waweze kutambua haki zao za kiraia. Moja ya haki ya kiraia ni kupiga kura.
Zoezi kwetu linaendelea vizuri toka jana, mwitikio ni mkubwa mpaka leo. Tumekuwa tukihamasisha na bado tunaendelea kuhamasisha ili wapate fursa ya kupiga kura ya kumchagua rais, mbunge na madiwani.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Baadhi ya wananchi wilayani Chemba mkoani Dodoma wameiomba serikali kufuta gharama za uchunguzi na vipimo vya magonjwa na badala yake